Naam, اقرأ الدرس الذي بعده.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كثرة الحلف. وقول الله تعالى: واحفظوا أيمانكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. أخرجاه. وعن سلمان رضي الله عنه مرفوعا: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم: أشيمط زان، وعائل مستكبر، ورجل جعل الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه. رواه الطبراني بسند صحيح. وفي الصحيح عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. قال عمران رضي الله عنه: فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثا. ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينظرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. وفيه عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. قال إبراهيم: كانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار.
Babu ma jaa fi kathrati alhalif. Huu ni mlango kuhusu yale yaliyokuja katika wingi wa kuapa, na mtihani mzito ni huu, watu wanaapa sana. Sawa. Sasa hukumu yake ni nini? Wa qaulullahi ta'ala wahfadhu aymanakum, na kauli ya Allah aliyakuwa ametukuka, vihifadhini viapo vyenu, vichungeni viapo vyenu. Baada ya kuelezea jambo la kiapo katika surati al-Maida na hali zake, kisha Allah akatoa mwongozo kwamba watu watakiwa wavichunge viapo vyao. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin au kiswatuhum au tahriru raqaba. Mpaka mwisho ikafika wahfadhu aymanakum, wahfadhu aymanakum, zichungeni yamini zenu, vichungeni viapo vyenu. Sawa. Na katika namna ya kuvichunga viapo ni kutokuapa ila panapohitajika. Na katika namna ya kuvichunga viapo ni kuapa kwa jina la Allah. Na katika namna ya kuvichunga viapo ni kuapa hali ya kuwa ni mkweli. Na katika namna ya kuchunga viapo ni kutokwenda kinyume na kiapo chako, adamul hanf. Sawa. Hapo utakuwa umechunga kiapo. Kwa hiyo kama umeapa katika jambo ambalo halina haja kuapa, wewe ni halaf, mwingi wa kuapa, na si tabia nzuri. Umeapa kwa haja, pamehitajika uape, lakini ukaapa kwa jina la asiyekuwa Allah, umefanya makosa na ni katika mambo ya madhambi, bali yakafika kwenye shirk. Umeapa kwa jina la Allah lakini wewe muongo, sio? Pata madhambi, hujachunga kiapo chako, muongo. Sawa. Umeapa wewe kwamba hutafanya jambo fulani alafu ukalifanya. Umeapa nitafanya jambo fulani alafu hukulifanya, hujachunga kiapo chako. Wahfadhu aymanakum. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu amesema, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anasema, alhalifu manfaqatun lisil'a.
Mamhaqatun lilkasbi. Hapa anawaelekezea zaidi wafanyabiashara, wachuuzi. Sawa? Wakawa wanatumia kiapo kama ndiyo ala ya kutangaza bidhaa zao na kuzifanya kuwa ni bora. Anawazungumzia hapa. Kwa anasema kiapo ni chenye kuifanya bidhaa iuzike. Kiapo ni chenye kuifanya bidhaa iuzike. Manfaqatul lisila, ndio kitu chenye kuchagiza kuitoa bidhaa iuzike yani. Lakini mamhaqatun lilkasbi, kiapo ni chenye kuondosha baraka katika chumo au katika pato. Utapata kweli, umeuza, umeapa kwa wingi ukauza, lakini kila unavyozidisha kuapa ndivyo unavyoondosha baraka katika kipato utakachokipata. Maneno haya yanafundisha nini? Tusitumie viapo. Wallahi wa billahi, kitu hiki original kabisa. Wallahi wa billahi, wallahi wa billahi, mimi nimenunua kwa bei hii. Wallahi, mtu hapa kutoka mwanzo mpaka mwisho kihesabu kwenye biashara moja pale, kwenye kuuza na kuuziana, kashapa kama mara 20 hivi hapa tu, ili ununue tu au ili umuuzie tu. Jambo hili si zuri. Akhrajahu kana haqqan au ghaira haqq, lakini kwenye bidhaa, kwenye kuuza, kuwapa hapa kutakiwi. Sasa ikiwa ghaira haqi, basi usharibu zaidi. Hapa iambiwi kwamba siapi uongo mimi kweli vile, sawa, lakini punguza kuapa, situmie kiapo. Wa an Salmana al-Farisi, sio masahaba Salman si mmoja tu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala thalathatun la yukallimuhum Allah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Watu wa aina tatu, thalathatun, watu wa aina tatu Allah hatawasemesha siku ya kiyama, hatawasemesha wao, sawa, kwa huruma, hatawahurumia, sawa. Wala yuzakihim, wala hatawatakasa wao, hatawatakasa wao na adhabu, hatawatakasa na lolote. Wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali, uquba shadida muji'atun mu'lima, adhabun alim. Wa kwanza ushaymitun zani, ushaymitun zanin, mzee mzinifu, mzee mzinifu, mtu mzima, umri ushasogea, matamanio yake yashapoa, lakini bado yumo, kwa sababu hana sababu za kuingia kwenye zinaa, yani hana vichocheo. Wa ailun mustakbirun, na maskini jeuri. Ndio tafsiri rahisi, rahisi kabisa, maskini jeuri. Fakiri mwenye kutakabbar, mtu fakiri alafu ana kibri. Mali inaweza kumfanya mtu awe na kibri, si kizuri kiburi, sawa, lakini pengine mali ikamchochea, sio? Ha, wewe huna kitu maskini, kiburi cha nini? Haya. Wa rajulun ja'ala Allahu bidha'atahu, na mtu ambaye amemfanya Allah kuwa ndio bidhaa yake. La yashtari illa biyaminihi wala yabi'u illa biyaminihi, hanunui isipokuwa kwa kiapo cha Allah, wala hauzi isipokuwa kwa kiapo cha Allah. Wakati wa kuuza na kununua yeye ni Allah tu, ataapa tu, apa tu, apa tu. Kwa bidhaa yake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu at-Tabarani bi sanadin sahih. Hadithi ametaja katika Al-Kabir, Al-Awsat was-Saghir, yani katika Al-Mu'jam, katika zile maajimi zake tatu ametaja hadithi hii al-Imam at-Tabarani rahimahullah ta'ala, wa huwa hadithun hasan au sahih. Sawa. رواه الطبراني بسند صحيح. وفي الصحيح عن عمران ابن حصين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نكون katika sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, kisema fi sahih kutoka kwa sahaba Imran ibn Husayn radiyallahu anhu amesema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khairu ummati qarni, watu bora kabisa ni wale waliokuwa katika karne yangu. Watu bora ni wale waliokuwa katika karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale wanaofuatia hao. Wanaofuatia hao wanafuatia kwenye ubora, yani karne inayofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia hao. Kwa karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ndio karne ya wale maswahaba wake. Kwa kizazi kile kikiisha, kizazi kinachofuatia kinafuatia kwa ubora, kisha kizazi kingine kilichofuatia. Karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile kizazi kilichomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikatangamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile ni kizazi cha kwanza, ni karne ile ni ya kwanza, ile ndio karne bora. Alafu kuna watu hawakumuona wala hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwepo kizazi hicho, kiliwakuta na kuwadiriki wale waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuishi naye. Hiki ni kizazi cha pili, kwa kimewadiriki maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakubwa kwa wadogo, au wale wakati na kati, au wale wadogo katika maswahaba. Sawa? Hiki ni kizazi cha pili. Kizazi cha tatu kwa ubora ni kile ambacho hakikuwadiriki maswahaba, lakini wamewadiriki watu waliowadiriki maswahaba. Maswahaba ni babu zao wao. Kwa kizazi cha maswahaba, kizazi cha tabi'in, kina Nafi', kina Salim, sawa, kina Uwais na wengineo, kuna Said, kina Al-Hasan, Hasan al-Basri na mfano wa watu kama hao katika saadatu tabi'in. Majina yao yametajwa kwenye vitabu. Alafu kuna watu waliowadiriki hawa, waliowadiriki masahaba, kina Maliki hao, kina Al-Auza'i, kina Sufyan, Sufyan wawili, Sufyanan, Sufyan al-Thawri wa Sufyan ibn Uyayna na wengine mfano wa watu hao. Sasa hawa ndio watu bora, kisha wanaofuata, kisha wanaofuata. Thumma alladhina yalunahum. Hatujafika mahali pa ushahidi kwenye mlango huu. Qala Imran ibn Husayn akasema, fala adri adhakara ba'da qarnihi marratayn au thalatha, sikumbuki, sijui je alitaja baada ya karne yake mara mbili au mara tatu, ile silikumbuki, lakini asli alitaja mara mbili. Thumma inna ba'dakum, hapo sasa, qaumun, kisha baada yenu watapatikana watu ambao yashhadun wala yustashhadun, watatoa ushahidi na wala hawakutakiwa ushahidi. Hii ni moja katika tafsiri yake. Tafsiri nyingine, watapatikana watu watakaotoa ushahidi na wala hawastahiki kufanywa mashahidi. Sawa, hawana vigezo vya kuwa wao ni mashahidi, hawawezi kubeba ushahidi. Hii ni katika tafsiri. Wayakhunun, na watu watakaofanya khiana. Wa idha tumina khan, mtu akiaminiwa anafanya khiana, si mwaminifu. Wala yu'tamanun, wayakhunun wala yu'tamanun, na watafanya khiana na wala hawataaminika. Yani laisu ahlan lil amana, si wenye kustahiki kuwa na amana, si katika dimaa wala katika amwali wala katika a'rad, si waaminifu. Wayandhiruna wala yufun, na watatoa nadhiri na hawatazitekeleza, wataweka nadhiri hawatazitekeleza. Wayadhharu fihi musiman, mushkili hapo sasa, na kutadhihiri kwa wao unene, kile unayemuona mnene, sawa, ni shida hiyo. Wanazuoni wanaeleza huko unene wa khilqa, mtu fitra yake au khilqa yake ameumbwa hivyo ni mnene, la itaba alayhi, kwa sababu ni maumbile, sio? Lakini unene unazungumzwa hapa ni ule unene wa kula na unene wa uvivu, si alama nzuri, sawa? Kuwa na vitambi na nini si alama nzuri. Nawaambia kweli, fajusumu ahli ilmi ghairu simani, Lakini uangalia Abu Yusuf, mwanafunzi wa Abu Hanifa, alikuwa ni mtu mnene wa kisawa sawa, mpaka Imam Shafi rahimahullah anasema sijawahi kumuona mtu mnene mwenye akili kama yule. Anamaanisha nini pale? Lakini ilikuwa ni maumbile yake. Sasa wajitafutie unene bwana, wala tu si jambo zuri, eh? Kwa hiyo katika mambo yatakayodhihiri katika akhiri zamani ni unene, sawa. Wafihi, na kuna katika hiyo sahihi, عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم amesema, khairun nas qarni, watu walio bora kabisa ni wale waliokuwa kwenye karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale wanaofuatia wao kwa zama yani. Thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale wanaowafuatia wao. Thumma yaji'u qaumun, kisha watakuja watu, kuna watu watakuja baada ya hao. Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, ushahidi wa mmoja wao utatangulia kiapo chake. Wa yaminuhu shahadatahu, na kiapo chake kitatangulia yamini yake, kiapo chake. Wanakusudia nini wanawazuoni? Wanasema kwamba hawa ni watu watakaokuwa wanaapa sana, au watakuwa ni watu hawana uaminifu, kwa hiyo hawataweza kutoa ushahidi mpaka aapishwe. Wewe utakutoa ushahidi mkweli, lakini wewe mimi mkweli hapa, wallahi wabillahi. Kwa hiyo hatuwezi kuamini kwanza ushahidi wake mpaka aape. Hii ni katika maana ya tasbiqu shahadatu ahadihim yamina, sawa. Lakini pia wanasema ni kinaya au ni fumbo la kuwa hawa watu hawatajali kiapo wala ushahidi. Mimi bwana mimi nitakuwa shahidi yako, mimi nitatoa ushahidi. Wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Maadili ya Uislamu ni kwamba haitakiwi kutoa ushahidi ila kile kitu ulichokijua, ulichokiona. Lakini wewe umekaa mahakamani au wapi kwenye baraza huko wasubiri watakaokuja, una kesi gani bwana? Mimi na hivi na hivi hivi. Mimi nataka niwe shahidi yako. Hebu nielezee ilikuwaje? Ilikuwa hivi hivi. Basi mimi nitakuwa shahidi. Siku ile nilikuwepo, nilikuwa nimevaa nguo nyekundu. Basi ili mradi tu atatunga tunga maneno pale, kweli kawa shahidi kweli. Wala hawatajali viapo. Ndio maana tasbiqu shahadatu ahadihim yamina wa yaminuhu shahadatahu, kwa maana kwamba maneno yameletwa jumla hii ya kuonyesha kwamba hawatajali ushahidi kwenye kutoa ushahidi, wala hawatajali viapo. Qala Ibrahim, amesema Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai anasema kanu yadribunana ala ash-shahadati wal-ahdi wa nahnu sighar, wazee walikuwa wakitupiga sisi juu ya ushahidi na ahadi, na ili hali sisi ni watoto wadogo, bado wadogo sisi. Lakini mtu akitoa ushahidi wa uongo alikuwa apigwa, akifanya jambo katika ushahidi atapigwa, ametoa ahadi ya kutekeleza apigwa. Huna adabu. Kwa nini wafanya hivyo? Wanafunzwa kuwa na uaminifu katika utoaji wa ushahidi. Haya, imeshindikana kumaliza kitabu. Inshallah yom sabti tutamaliza kitabu hiki. Ilikuwa tumalize lau ndio hivyo, qadarullahi wa ma shaa faal. Jana hatukusoma kiasi cha kutosha kwa sababu ya hali iliyotokeza jana, lakini ilikuwa leo tungemaliza, alafu tukasema kwamba Jumamosi insha Allah tuanze kitabu kingine kinachoitwa Kashfu Shubuhat. Tutosha leo hapa, tusiende sana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wewe itakuwa leo 22. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.